Naam, karibu sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Langu jina naitwa Derek David Kahimba, unaweza kuniita Kaisedo wa Bongo. Niko hapa mitaa ya Mwembe Yanga. Nia na madhumuni ni kupashe kile kinachokuwa kikihusiana na michezo na burudani. Na hapa nakwenda kuwazungumza na ndugu yangu Madevu wa Yanga yale ya kimichezo na burudani. Eh bwana, ndugu yangu, heri kabisa.
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha, Mungu ni mwema sana.
Heri kabisa.
Heri kabisa.
Wananchi wanasemaje?
Wananchi sisi tumetulia kama kawaida yetu, tunaendelea kuisupport timu yetu na tunapata matokeo.
Daktari
Baada ya hii break kidogo, timu kidogo inatupa matumaini kwamba tunaweza tukatetea kombe letu. Maana kidogo mambo yalikuwa sio mazuri bwana Chapesa. Sema kiukweli kabisa, kupata sare tatu mfululizo ilikuwa kidogo inatutia ile wasiwasi, lakini tulishtuka kwa sababu sio ngoma, sio mapigo yetu hayo sisi.
Mlishtuka hivi.
Lakini baada ya kupata hii FIFA break na kidogo timu mwalimu akakaa nayo akaiandaa na kuongezwa kidogo benchi la ufundi kuongezewa nguvu, tunaona kidogo kuna mwanga au kuna moshi mweupe mbele unakuja.
E bwana, juzi pamoja na jana ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League imeendelea tena weekend hii. Nianzie juzi, Young Africans walipata ushindi wa mabao 3 katika kiwanja cha ugenini dhidi ya Pamba. Mabao ya Mudathiri Yahya Abbas.
Mzee wa simu huyo. Bwana,
Simu zili, ndugu yangu alinipigia simu.
nakwambiaje? Kati ya usajili ambao tuliufanya uliokuwa bora Yanga misimu hii mitatu mpaka huu wa nne tunaenda nao, Mudathiri Yahya basi anapiga mpira yule ndugu yangu, sikufichi. Ile ni mali. Kwa sababu ujue kuna kitu kimoja, Mudathiri kweli anapitia majeraha ya hapa na pale, anaweza akakaa benchi kutokana na hivi na hivi na mbinu za mwalimu, lakini anapopewa nafasi unamuona kabisa huyu mchezaji. Kwa mimi naweza nikasema ni usajili bora, afu vizuri zaidi ni mzawa mwenzetu. Maana mambo yale angefanywa na mtu mgeni, unaweza ukasema kwamba lakini anafanywa na mzawa. Kwa hiyo bwana, big up sana kwa Mudathiri Yahya basi, anatupa furaha wananchi, na sisi tunaendelea kumsupport. Wanasema kwamba apige kazi, wananchi tuko pamoja naye.
Apige?
Apige kazi pale Jangwani, wananchi tuko pamoja naye.
Inaonekana kama msimu huu umedharia baada ya kumfunga Tanzania Prison, Pamba akafuata, kapiga kila mmoja anavyostahili na kipigo cha mbwa kwitu kabisa. Mnasemaje? Mbona kama dirisha hili mmedhamiria kweli kweli raundi hii ya pili?
Unajua cha kwanza umeniuliza swali zuri sana. Ndio maana nilikwambia sisi kweli tulikuwa tumedondosha sare zile tatu mfululizo. Lakini angalia ile back to back tulikuwa tunacheza na majeraha na viwanja vya mikoani, watu wanakosa ile gap time ya kupata kupumzika, kurecover kila kitu. Lakini baada ya kupata hizi siku 10, mwalimu akaona sasa inabidi nitengeneze kitu ambacho kitawasupply wapinzani. Nimemsikia hata juzi kocha wa Pamba Jiji, vilio vimeanza. Anasema nilipopigwa na Yanga sijatarajia. Yaani alikuwa anaijua Yanga ile iliyotoa sare na Azam au na Tabora na TRA na Simba, akajua ndio hii. Sisi tumekuja kivingine, mechi zimebaki chache, japokuwa ni nyingi lakini zimebaki chache. Mimi naweza nikasema mechi 12 sio nyingi, ukianza kudondosha pointi kipindi hiki ndio ubingwa tena unasema bye bye, sababu mpinzani wako akipata gepo akikuvuka tena kumzuia ni ngumu. Umenipata?
Uelewa vizuri.
Kwa hiyo tunapiga kila atakayepita mbele yetu. Na kama jana ulimnukuu msemaji wetu baada ya kutoka Mwanza, alisema kuna milio hapa sijaisikia, nitaisikia muda si mrefu.
Sasa hiyo milio sasa ndo hapo.
Ndio hii mara huyu atutuingilie kwenye mambo yetu, yeye kale tuwafanye vifaa, atuachie tajiri yetu. Vitu vimeanza bwana Chapesa.
Hiyo ndo milio kumbe alikuwa anamaanisha.
Imeanza kwa sababu kama wewe mwenzako anampiga mtu tatu, anachukua pointi tatu muhimu, wewe unaenda huko unazuiliwa tena. Tia maji, tia maji, singekuwa huku mtu kuruka mpira, tuko tunazungumza mengine saizi hapa. Ni kweli. Mimi naweza nikasema kwamba walizamilia jana kupata pointi wale watoto. Na hususan bwana Ramadhani Chobwedo. Ile mashine. Ile mashine.
Bwana, jana baada ya mechi tu bwana nikapata taarifa zangu za ndani kabisa kutoka kwa kiongozi mmoja wa Young Africans. Ananiambia tayari ashapelekewa kandarasi kwa ajili ya kuitumikia mitaa ya Twiga na Jangwani.
Kwa sasa hivi mimi siwezi kukubaliana na hayo moja kwa moja kwa sababu yeye ni mchezaji, ana timu yake na mikataba yake. Lakini tu kama sisi wana Yanga asilimia kubwa, na sio wana Yanga tu, na imani hata kwa wenzetu upande wa pili.
Watu mpaka wakujitutumua, watu wamepimwa umri na mjomba.
Jana mtu dakika ya kwanza tu ya pili kalamweleka, watu wameenda. Bro, mimi nakwambiaje? Ujue kuna vitu vizuri, Lakini hivi vitu vizuri kwa sababu ni vya hapa hapa kwetu hatuvioni. Sisi tunaangalia vitu vya nje. Mambo yale angekuwa anafanya mtu wa upande wa pili katoka nje. Leo yuko hapa hapo kwa shangwe. Lakini anafanya mzawa, kijana wa watu yule anachezea timu ile ya TRA, na hata jana nilikuwa naojua nilikuwa namsikia. Sasa mimi napambana kwa sababu hii kazi yangu. Sio kwamba nacheza nikicheza na huyu ndo nijitume na huyu sijitume. Hii mimi kazi yangu. Kwa hiyo mechi zote naomba Mungu anijalie niamke vizuri nifanye kazi yangu. Ile mashine, ile mashine watu wamelala na viatu jana.
Afrika inaanza.
Ana nafasi. Nafasi anayo.
Mbona umekuja kama kimtindo hivi hapa?
Nafasi anayo. Kwa wachezaji wa ndani kusema kweli, kama zitafuatwa taratibu na ye mwenyewe akaridhia na uongozi ukaona huyu kijana ni mashine, sisi wananchi tunampokea. Mtu ana dribble bwana mahali anaondoka na mtu watu wawili watatu, anadondosha watu kwenye nyasi huko anaondoka. Na sio tu upande wa pili wa wenzetu. Hata fullback yetu Mohamed Hussein Zimbwe siku ile shughuli aliiona. Yule ni mtu, sio mechi ile tu. Mimi naangalia mechi mpaka anavyocheza na kina Singida, anavyocheza na kina Dodoma Jiji. Yaani sio mchezaji wa mechi moja wa momentum kwamba hii sasa ni Yanga au ni Simba nijitume. Yeye ili mradi akipewa nafasi anaonyesha alichokuwa nacho. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ni mchezaji mzuri, anaisaidia timu, na hata kama jana ulisikia kabisa wenyewe TRA wanakuambia hii ni Chobodo Day. Kwa hiyo wamempa ile heshima na amemuona huyu ni potential. Kwa hata mimi nasema mchezaji mzuri mzao wa ndani. Hata timu ya taifa anastahili kuitwa.
Jana uliona game ya jana mwanangu? Simba Sports Club dhidi ya TRA.
Bro, mimi ni mtu wa kwanza ambao nilitukanwa sana msimu huu unaanza, baada ya mtangazaji mmoja kuniuliza kwamba unaonaje haya technical bench haya timu tatu, Simba, Yanga, Azam. Mimi nikakili nikasema kwa hivi ninavyoona technical bench bora la Azam. Kwa wakati ule sisi wananchi tuna Romain Folz, wenzetu walikuwa na Fadlu. Lakini kwa nini mimi naongea hivyo? Mimi mpira siuangalii sana kiushabiki. Naangalia mfano mechi ya jana ya mtani wangu. Mimi nafurahia mtani kudondosha pointi. Lakini kuna sehemu kabisa unaona mwalimu kafeli, mwalimu wao hawataki kulizungumzia hilo. Kuna watu wanachezesha namba sio za kwao. Haiwezekani wewe unaenda kuichezesha timu unajaza maviungo wakabaji, unacheza na Tabora namba 10 unamweka nje. Unaanza kumtoa forward unaenda kutoa beki tena under 20 huko. Anatoka ligi ya vijana huko. Ni kweli anatakiwa apewe game time, lakini mechi ile ilikuwa sio hivyo. Umenipata? Ya mbegu. Sasa ya mbegu kweli kwenda kumpokea sema ni mwalimu? Unaona kabisa kwamba kuna sehemu ya kiufundi pia kwenye hivi vilabu vyetu, kuna sehemu kidogo imepoa. Lakini kusema hayo hatuwasemi kwa sababu ukipata matokeo timu yako hivi na hivi, unaona mambo yanaenda mazuri. Ndio maana sisi wananchi tukasikia mapema, tukaambia uongozi bwana, tutakateni kilubechi liongezewe nguvu. Aidha lipigwe chini. Timu ilikuwa iplesi Chapesa, timu ilikuwa Yanga inacheza na kina Azam na kina Simba, timu mbovu hizi. Ilikuwa Yanga inabaki nyuma. Yanga imecheza mpira Zanzibar na Tabora, TRA, hata on target tunakosa. Kile kitu kilikuwa kinatuuma sana wana Yanga. Lakini kaongezwa mtu kamwambia bwana, mimi hapa nimepita, falsafa ya hii timu ndio iko hivi, acha timu icheze. Fulani muweke hapa, fulani muweke hapa, tujaribu mbinu hii tuangalie hivi na hivi. Watu wanaelewana sasa hivi tunapata matokeo. Sasa hivi tukienda uwanjani tunajua tu muda gani tunashangilia. Muda gani wa kushangilia?
Naelewa kabisa dakika na muda.
Una Pacome, una Alani Okello, mechi mbili, assist 4, goli 1. Hata unataka mchezaji gani? Fanye nini?
Una Max Mpianzi.
Una Maxi Mpia Nzengeli, una Mudathiri Yahya basi mzee wa simu. Huyo anapiga simu muda wote. Ukimpa chance tu kapiga simu. Ndio inavyotakiwa vile. Timu yenye sifa za ubingwa sio kwenda hapa na pale kudondosha pointi kila muda. Mimi hiki kipute kilinikumba hiki. Nilitoka na Azam, alafu Azam mbaya. Azam ukitoa naye sare ukifubasiana unarusha hata pointi 10 mbele. Nilianza naye mimi kama siara. Nilianza naye kama siara. Hiki kili Mtibwa huyo. Chali, sare. Hiki TRA huyu hapa. Chali. Ikaja ile break nikasema alhamdulillah, Mungu asaidia sasa. Tunaenda kupumzika. Sasa wenzetu hawa wamecheza na Azam sare. TRA utasikia milioni hii ratiba ilivyokaa. Hii ratiba hataki kusikia ratiba imebana, maana jana nimesikia upande wa pili ushaanza. Ratiba imeanza kutubana, ratiba sio nzuri kwetu. Wakati sisi tunacheza back to back, wao kwa wanapumzishwa viwanja vikiwa vina kadimbwi kamoja kamaji tu. Yaani mpira ukitua hata pale kwenye mipira ile mechi hamna. Sisi tuko tunapiga. Sisi tumecheza Dodoma pale na Tanzania Prison.
Azam jana naye kacheza kwenye maji.
Ndivyo viwanja vyetu.
Hivi tukubali ndivyo viwanja vyetu vya nchi yetu na ligi yetu. Wao wamekuwa mabingwa misimu minne mfululizo. Walikuwa wanachukua ubingwa kwenye viwanja gani? Mvua zilikuwa hazinyeshi. Kwa hiyo wakubali kwamba sasa hivi timu yao wao bado wako kwenye building, mimi naweza nikasema wako kwenye ujenzi. Bado wakubali kwamba sisi tunajenga timu. Ingekuwa tunaachia akina Azamu, akina Singida, Simba bingwa, lakini Simba ajue kabisa kwamba juu yangu kuna nani.
Hilo alijue.
Alijue kwanza ile. Ukilaumu viongozi wako, ukimlaumu sijui mfadhili wako wa vifaa vya jezi na nini na nini, lakini ujue nefukuza naye ni nani. Leo tunaongea bwana Chapesa, mimi nakupata takwimu ndogo tu. Yanga mara ya mwisho kufunga kwenye ligi ni 2024 mwezi wa 7, mechi ya Azam tunafunga goli 1-0. Sawa. Ndio mechi ya mwisho tunapata kadi nyekundu sisi, Azam anatufunga goli 1-0 pale Jibril Sila. 2025 imepita hatujafungwa. Sasa hivi tunakwambia tuna mechi 40 ya 38 ile ya juzi. Hatujapoteza. Sasa wewe timu hiyo haina sifa ya kuchukua ubingwa. Wewe ukienda kwenye takwimu zako hata hujafika hata wapi watu wanakupiga uchukue ubingwa. Ubingwa bado utaendelea kwenda Jangwani. Na mimi ninavyojua kuna mechi kama 2-3 hapa mbele na yeye akiwepo. Kwa sababu hii kwanza lazima ni mbwenge yeye.
Nyumbani kwako. Akupeleke Meja Isamuyo.
Alafu mara nyingi sasa na kupasili leo mechi nyingi anazofungwa Simba na Yanga kiwepesi, yeye akiwa mwenyeji 5-1 mwenyeji yeye.
Peleke Meja Isamuyo.
Mimi ya kwangu mechi yangu ya nyumbani akaja akakukuluka nikamfunga 2-1. Mimi nikiwaga mwenyeji yani naona kama anapata shida kumfunga, ila yeye anaponialika napata vizuri nakuja kumbwenga. Na naomba natoa angalizo kwa bodi ya ligi TFF, hii mechi isije karushwa. Tunacheza hapa, mimi mechi zangu nazijua nazocheza, nakutana na mnyama na TMA sijui kesho kutwa sijui kesho kesho. Nikitoka hapo tarehe 16 na Mbeya City. Nimesikia kuna ratiba mashindano yetu ya Muungano. Tukitoka huko, sasa kusikia huko sisi tumetumia nguvu nyingi, sijui siku zimebana. Tarehe 3 mchezo uwe pale pale, ni mbwenge ni booking ile basi ya ubingwa. Maana nikimpigia tu na booking basi sasa la ubingwa. Nikuja kusherekea. Hamna tena kingine.
Kwa hiyo ukimalizana naye
Ni kumpiga yeye tu. Ile gepo la pointi sasa hivi si 5. Nikija nikimpiga.
sasa hizi 8 hajacheza mechi yake.
Mimi nampa kashinda. Yaani sitaki kumfanyia fitna. Kashinda ni 5, nikimbwenga 8. Inabidi sasa nifungwe mechi 3. Kwenye mechi 10 au mechi 9 Yanga kufungwa mechi 3, sidhani kama kwa umri wangu wa miaka 40 kasoro hii kama nishai kuiona imetokea hivi karibuni. Sioni. Kwa hiyo mimi nina imani ubingwa wetu sisi tunauchukulia tena kwake. Machi 3, hiyo Mei 3 ni kumpiga yeye tu na kuagiza basi la ubingwa. Na nina imani wakati huo sasa ule mlio ule mlio alikuwa anautaka msemaji wetu hapo anausikia.
Kumbe kuna mlio huo mnauhitaji.
Unaposema mimi tajiri, angalia na waliokuzidi. Hawa walitunyanyasa sana sisi wakati tuko kwenye bakuli. Bacha pesa kati ya timu ambayo imepata shida nchi Yanga tumepata shida sana. Wenzetu hawa mimi na imani kwenye ile shida tuliyopita sisi hawajapita. Hawa watajiri kawashika muda mrefu. Lakini sisi mwanangu,
Tajiri anabidi awaachie kidogo hapo.
mimi naweza nikasema hivyo kwa sababu gani? Asiwaachie, isipokuwa wenzetu yale machungu tuliopitia sisi, timu inasafiri inaenda kucheza na, kuna mechi moja iliniumiza sana na ikumbuka mpaka leo, mechi ya Stand United. Ilikuwa 2019 ile.
Kameramani wangu hajazaliwa.
2019. Kitu kama hicho, kama sio 18 19.
18 stand.
Sisi tutakuwa tumpige yule tuwe kwenye kufukuzana na Simba hivi kwa sababu gap ilikuwa dogo. Yule bwana akaenda akatufunga. Wachezaji ukiangalia kwenye benchi wachezaji Starman wetu alikuwa kipindi kile Ajibu, alikuwa Faisali ndio mgeni kabisa.
2-1 na
Yani tulikuwa tuna wachezaji hatuwadharau kwa wakati ule, lakini ulikuwa unaiona kabisa hii Yanga sio Yanga ya kuchukua ubingwa. Ukija upande wa pili wenzetu wameenea kila idara. Sasa hivi mkanda huu kama sisi tuliopita kidogo machimbo, mkanda tumeukamata. Watulie. Watulie. Mara sijui Damara sio Mtanzania, mara sijui Jeruti afanye kazi yake, mara sijui Mpanzu sio mchezaji wa nani, huku sijui milio hiyo. Bwana Chapesa, kuweni makini na watu wa Simba. Hawa kina Mzee Malinyi, wakina Mnandi Junior, John Mangia, wakina sijui nani, na wasihi.
Muda wao bado. Sasa hivi sisi tuna ubora wa kuchukua ile kombe, naona mara tatu tena mbele mpaka mara nne naiona.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.